Dudumizi. Dudumizi.
Okay, yeah, karibu tena. Karibu tuendelee, mfuasi wa Simulizi Club kwenye dude ili hapa Dudumizi. Hii ni sauti ya Simba asiyefugwa ikiunguruma moja kwa moja kutoka milima ya Uluguru Kisanzala. Mimi naitwa mtoto wa Beka. Nikukaribishe kwenye utunzi wapa wa Bahati Mwamba. Dudumizi hapa ni mchaka mchaka, action mwanzo mwisho. Ikiwa sasa mambo yakiwa yamenoga. Hii ni sehemu ya 7 kutoka hapa Simulizi Club. Nikukumbusha, hakikisha umesubscribe Simulizi Club na umebonyeza alama ya kengele ya chaneli yetu hii. Lakini pia kwa kule mtandaoni, mitandao ya kijamii, hakikisha umetufollow pale Facebook, umetufollow pia Instagram Simulizi Club, ili usije ukapitwa na simulizi zetu mbalimbali, ambapo kila siku simulizi zinaenda hewani. Hii ndio Simulizi Club bwana, huwezi kuiga. Waambie wengine wote watulie bwana, tuko wenyewe ndani ya Simulizi Club. Burudani mwanzo mwisho, stori mbalimbali unajipatia hapa, stori zote za action, mapenzi, stori za kimaisha na kadha wa kadha. Kwa hiyo hakikisha umetufollow kwenye akaunti zetu zote kule Instagram, Facebook, lakini pia uwe umesubscribe. Basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Mimi naitwa Mtoto Beka kwenye Dudumizi hapa. Hii ni sehemu ya 7, mchaka mchaka unaendelea. Tukijikumbusha sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tuliishia pale Samson akiwa anatafakari, ikiwa ni siku moja kabla, yamebaki masaa 12 tu aweze kuapishwa, lakini kuna kitu ambacho alichokuwa anakifikiria kwamba pale alipoelezwa yale maelezo na kamanda yule ambaye alikuwa yuko naye kwamba kumbe Ikulu ilifanya jitihada zote za yeye kuweza kuingia pale, yani kushinda huo uchaguzi. Sasa akawa anajaribu kuangalia kwamba kwa hiyo yeye hajachaguliwa na wananchi, ina maana akachaguliwa na Ikulu. Ilikuwa ni moja ya kitu ambacho alikuwa anakiwaza kwamba inakuwaje hapa wakati wananchi ndio wamepiga kura. Lakini hilo lote aliamini kwamba kesho yake atapata ufumbuzi wa kutosha. Sasa nini ataenda kuchukua hatua gani? Tuendelee, nipe sikio bana, hapa ndio kumekucha sasa, sehemu ya 7 ya Dudumizi. Basi bana, kesho yake kama kawa, ni jambo lile lilikuwa alikuwa na pressure lolote, kiapo kilipita vizuri kabisa. Lakini nikukumbushe kwamba kabla, yani nikwambie tu kabla ya Samson Kidude kuingia Ikulu, yani kulipita kindumbwe ndumbwe hapo katikati. Yani sio poa kwa kuwa yani kwamba Ikulu ndio iliyohakikisha iwe halali ama si halali, lakini lazima aingie kwenye hilo jengo kwa kuwa tayari Bwana Mbise Kagalasi, mheshimiwa rais mstaafu, alishataka jambo hilo miaka 3 nyuma huko. Sasa alikumbuka Samsoni namna alivyopata kazi na changamoto kubwa, yani ilikuwa kazi ngumu kueleweka kwa watu wa chama tawala. Wanachama wengi hawakuafikiana na jina lake kupitishwa, yani kwamba hata jina lake wanachama hawakupitishwa na chama cha Uhuru ambacho kiliingia kwenye mgogoro wa chini chini baada ya jina lake kupitishwa na kamati kuu. Yani wale wanachama wengine walikataa, wajumbe yani walikuwa wamejaribu kulikataa, lakini kamati kuu walikuwa wameshalipitisha wajumbe wa kamati kuu ambao wengine waligawanyika, lakini wapo wengine walikubali. Lakini sasa nani atampinga mheshimiwa Kagalasi na jopo zima ambalo lilipitisha jina la Samson Kidude kuweza kuwa rais wa nchi hiyo, yani mgombea rais. Na ukishagombea kwenye chama tawala basi wewe unachukua nchi moja kwa moja, kwa maana nguvu zote ndio ziko hapo. Sasa mgombea wengi walioji kwamba mgombea alikuwa ni mgeni kwenye siasa, hakuna aliyemjua. Kadi ya wanachama wake haikuwa na zaidi hata miaka 2, kwa maana alivyochukua tu kupita muda mrefu akaenda kuchukua tena na fomu ya uongozi na akapitishwa. Sasa aliyekuwa nyuma mafanikio yote hapo ni rais mstaafu na baba wa taifa hilo Bwana Mbise, Dr. Mbise Kagalasi. Lakini pia alikuwa na watu wengine ambao ni mwenyekiti wa chama ambaye ndio alikuwa rais anayemaliza muda, lakini pia katibu wa chama lakini mbali na hiyo kwamba hiyo ilikuwa ni nguvu kubwa iliyoweza kumfanya Samson ashike kwenye mpini, alafu wale waliompinga wabaki tu kwenye makali. Kwa hiyo hoja zao zikakosa nguvu mbele ya hoja ya waliokuwa wa juu bwana, si unajua tena wakubwa wakishaamua nani atapinga?
Watu walipambana bwana, chama chao kibaki madarakani. Waliamini kwamba chama pekee cha kubaki madarakani ndio hiko chama cha Uhuru, na mafanikio makubwa yapo kwao. Kwa hiyo licha ya chama cha Uhuru kumkubalia, lakini nje ya chama kwenye vyama pinzani mambo hayakuwa mepesi. Raia wengi walionekana kuzikubali hoja za vyama pinzani kuliko hoja za chama tawala. Sasa hii ilikuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo Samson alikutana nazo. Wananchi walishachoka bwana, miundombinu ilikuwa mibovu, barabara zilikuwa hazipitiki kirahisi, watu hawakuwa na uhuru wa kusema lolote, ufisadi wote ulikuwa umeshamili. Kwa hiyo wananchi walishakichoka chama tawala, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kile chama pinzani ndio kiweze kuchukua nchi, lakini kwa sababu ya nguvu ya muasisi wa taifa hili na uongozi uliokuwepo na nguvu ya chama, Samson Kidude akapitishwa na hakukuwa na mtu wa kupinga tena mwingine, japo minong'ono ya chini chini iliendelea na kiapo kikawa kimeshapita. Sasa Samson akawaza akasema kwamba hii imekaa vizuri sana. Alisema wakati akijitazama kwenye kioo baada ya kujaribisha yale mavazi na ya kiapo siku ile na kumaliza kuapa kiapo. Sasa alikuwa yuko ndani sasa, ndani ya Ikulu. Alikuwa yuko na Mnikuru. Mnikuru ni nani? Mnikuru huyu hiki ni cheo ambacho kilikuwa kinamuhusu mtu wa mtaalamu wa mavazi na muonekano ndani ya Ikulu, ambapo alikuwa ni huyo bwana ambaye ndo alikuwa anaitwa Mnikuru. Sasa wiki moja baada ya hayo yote kupita, baada ya viapo, baada ya nini, sasa Samson akiwa rasmi rais wa nchi, wiki moja bwana Samson Kidude akiwa kwenye majukumu yake ya kawaida ya kwanza ndani akiwa rais wa SEKUA. Ripoti zote zilikuwa zimemfikia, kila muda zinamfikia na maamuzi alitakiwa kuyafanya yeye mwenyewe. Kwenye wiki yake moja ya uongozi, mengi aliyagundua na mengi hayakuwa yakimfurahisha. Sasa siku hiyo chief staff alikuja akamuita mheshimiwa rais. Huyu bwana alikuwa anaitwa Nyakugwa Chacha. Alimwita rais, akainua uso wake kumtazama huku akiacha kupitia faili lililokuwa mezani mwake. Bwana Chacha akamwambia, bwana, kesho unatakiwa kutoa hotuba yako ya kwanza bungeni. Hotuba ya kwanza bungeni. Kabla hajajibu, mshauri wake naye aliingia akiwa ameongozana na mtu mwingine, naye akamwambia, Mheshimiwa Rais, huyu ni mwandika hotuba anaitwa Harrison Felix. Mshauri alimtambulisha. Rais akawakaribisha bwana, akamwambia karibuni. Wakaketi pamoja naye pale kwenye sofa, ambapo hao ndio walikuwa watu wanaotakiwa kuwa nao muda wote kupeleka taarifa yoyote na kumsikiliza atakacho au aamuacho. Pia walikuwa na nafasi ya kumshauri ama kushauriana naye. Watu gani hao? Ndo hao ambapo walikuwa ni chief staff huyo ambaye ni mkuu wa utawala wa Ikulu, pia alikuwepo hapo, mshauri wa rais ambaye ni presidential advisor, lakini pia mwandika hotuba wa rais na mkuu wa idara ya habari na maelezo ya Ikulu. Hao wote walikuwa nao. Sasa walipokaa akaambia sasa turejee kwenye hiyo hotuba ya kesho. Rais Samson Kidude akasema, wakati huo akawa anawapa ishara wakae. Pia akamwambia kwamba nilikuwa nasoma ripoti ya gavana hapa, imenishtua na kunisikitisha kidogo. Alisema afu yule chief staff akadakia akamuuliza, je, unataka tuliweke kwenye hotuba ya kesho hilo jambo? Lakini Samson akamwambia nitalizungumza kwa namna yake, lakini nilihitaji kupata majibu kutoka kwa katibu hazina kama nilichokiona ni kweli ama si kweli. Alafu kwa nini hadi sasa sijapata ripoti yoyote kutoka hazina na badala yake naletewa ripoti ya gavana? Samson akauliza. Sasa alipomaliza kuuliza swali hilo, akajibiwa kwamba, na akajibiwa na huyo alikuwa anamjibu sasa, alikuwa ndio chief huyo mwenye chief staff, akajibu kwamba ofisi yangu imejaribu kuwasiliana na katibu lakini amekuwa mzito wa kuileta ripoti. Aliahidi kuileta kesho kutwa, akasema. Sasa rais akamuuliza inawezekanaje? Inawezekanaje naenda kutoa hotuba na sijui hazina kuna nini? Aliuliza. Sasa alipouliza mshauri wake akadakia, akamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, kwenye hotuba yako ya kesho tutajitahidi usiiguse kabisa hazina ama ripoti ya gavana. Ajenda zako zinahusu uongozi wako na utekelezaji wa ahadi ulizotoa kwa wananchi.
Hilo ni la msingi sana Mheshimiwa Rais. Mshauri wake akadakia, akaendelea kumwambia kwamba kwa sasa unatakiwa kuelewa ni nini unatakiwa kuzungumza kesho. Tutaendelea kumshinikiza katibu hazina awasilishe ripoti yake. Hazina huko bwana ndio kwenye kila kitu bwana, huko ndio kwenye mali za nchi. Hazina ya nchi yote imekaa hapo, na hadi muda huo Mheshimiwa Rais akupata ile ripoti. Sasa Nyakungo Chacha ambaye ndio chief staff, baada ya kuongea hayo, rais alitikisa kichwa kwa ishara ambayo kama anasikitika fulani hivi, kama anakubali, lakini kubali yake haikuwa rasmi rasmi. Akawauliza kwamba ninyi mpo hapa Ikulu kwa muda gani? Angalau nijue. Wakamwambia kwamba tupo hapa angalau si chini ya miaka 8 hadi 9 hivi. Alijibu hapo alikuwa Nyakungwa. Sasa rais akamwambia mnashindwaje kujua mnatakiwa kuongea nini kwenye hotuba ya kwanza? Hamjui kama natakiwa kuongea nini? Hamjui kama hotuba hiyo itabeba taswira nzima ya uongozi wangu? Unajua hotuba hiyo haitakiwi kubeba ajenda zote za wakati wa uchaguzi kwa sababu ya hali halisi ya hazina. Rais aliuliza maswali mfululizo, akakaa kimya. Simu ya Alison Felix iliita, akamtaka radhi rais na kuipokea, akaitika kidogo na kuikata. Akamwambia rais, bwana, kuna kitu hakiko sawa. Alison akasema huku akitazama kioo cha simu yake. Wengine nao akaishia kutazama nao kwenye vioo vya simu yao. Ndipo akawaambia kwamba aliyekuwa mgombea wa chama cha wafanyakazi ameandika mtandaoni jambo tunalolijadili hapa. Alisema bwana haraka haraka Nyakungwa, wale watu waliokuwa pale wakaingia nao kwenye simu zao kuangalia kilichoandikwa, kwa ameandika mtandaoni jambo gani. Sasa Nyakungwa akajikuta analopoka, inawezekanaje? Akalopoka kwa kustaajabu. Mheshimiwa Rais, inawezekanaje Mheshimiwa Rais? Wakawa wanamuuliza. Wakati huo Samson Kidude naye akawa yupo kwenye taharuki kidogo, anasema kwamba hazina hakuna akiba, yani hakuna akiba yoyote. Amejuaje? Naye rais akahoji baada ya kusoma ujumbe ulioandikwa mtandaoni na mgombea wa chama cha wafanyakazi kwamba inawezekana ni mambo ya kisiasa, Mheshimiwa Rais, hayo ni ya kawaida na tunahitaji kuzima huu uvumi. Nyakungwa akadakia kujaribu kumtoa wasiwasi rais kwa kumwambia kwamba inawezekana hayo ni mambo tu ya kisiasa, lakini rais akamwambia sio rahisi kihivyo, namhitaji katibu mkuu wa hazina mara moja, Tena nahitaji isizidi dakika 40 awe kwenye chumba cha mkutano. Rais aliongea kwa sauti ya mamlaka. Watu wakitika sawa mheshimiwa, walijibu kwa pamoja huku akiinuka. Harrison, utabaki hapa, rais alisema. Wengine wawili wakanyanyuka kutoka ndani ya ofisi na Harrison akaachwa hapo. Akamwambia kwamba idara yako naomba isihangaike kujibu hizo shutuma za huyo mwanasiasa. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea, nataka hotuba yako utakayoniletea ijikite kwenye mambo mawili makubwa: kuhudumia wananchi na utawala bora. Kuhudumia wananchi na utawala bora. Iwe ni hotuba ambayo nisiisome zaidi ya nusu saa, iwe fupi na iliyojikita zaidi kwenye hayo mambo mawili niliyokuambia. Rais alitua na Alison Felix alijibu kwa heshima kwamba sawa Mheshimiwa Rais. Kumekucha. Lakini kidogo rais akamwambia yule Harrison, nikuulize kitu. Akamtazama usoni akamwambia, hapa Ikulu ni mtumishi gani mwandamizi? Alimuuliza. Wakati huo Harrison akitafakari kidogo akainua kichwa chake na kujibu, kuna mama mtu mzima kidogo yuko ofisi ya masijara anaitwa Belita Beluga. Harrison alimjibu, kwa muda mfupi nimemfuatilia kila mtu hapa ofisini, hasa ninyi mnaofanya kazi na ofisi yangu. Nimeona kuna utofauti, yani uko tofauti na hawa wawili waliotoka. Rais akawa anamwambia sasa Bwana Harrison huku akimeza mate, nataka watu wasikivu wenye kujenga hoja na wenye kujua nini maana ya utawala. Wenzako sizioni hizo sifa kwao. Sasa nataka uwe mshauri wangu, lakini kazi yako hutahamasishwa. Kisha niitie Belita Beluga, atakuwa mkuu wa utawala.
Rais akatua. Kazi imeanza bwana, hii ikiwa ni sehemu ya 7. Nini kinaenda kutokea? Usikose sehemu ya 8, nikwambie ni mchaka mchaka tunaenda sha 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 sha, haina kupoa, haina kudevela. Sauti ya Simba Sefugwe ikiendelea kunguruma moja kwa moja kwenye milima ya Uluguru, kwa Morogoro Gesa Nzara. Hili ni dude bwana, dudumizi ni kusitu. Usikose sehemu ya 8. Hapa mambo yameanza kuwaka bwana Samson Kidude. Mambo yameshaanza kunoga hapa Ikulu. Changamoto je, itakuwaje? Usikose sehemu ya 8, ni kusii tu. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ya Simulizi Club.